اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم، وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu yangu, rafiki yangu, shekhe wangu, mshikaji wangu Mziwanda, mtoto anayetoka Temeke au Tandika huku, manake ukimchokoza huku hapaishi, na ndivyo inavyotakiwa kwa dai. Unakaa pahala ambapo ngome zako zinakaa pale, kazi yako ni kupeleka maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah akupe afya njema wewe pamoja na familia yako, na Mwenyezi Mungu ape afya njema mashekhe wenzetu ambao ni wagonjwa, maimamu, walimu wa Qur'an. Kuna walimu ambao wa Qur'an wana hali ngumu, wanaumwa, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa mahospitali wako wanaumwa, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wa majumbani, Allah awape afya njema. Kurekebisha nyoyo zetu, huwezi kurekebisha moyo wako. Mimi nikija sehemu ya tatu ukamwacha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, vyovyote vile iwavyo, hakuna yoyote angeliweza kujua kustanji kama sio Rasulullah alayhi salatu wassalam. La sivyo tungekuwa tunatembea na mikojo na mavi. Yeye ndiye ametufundisha ustaarabu, yeye ndiye ametufundisha hata namna ya kupenga makamasi. Ni Muhammadu ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim Al-Qurashi Al-Makki radiyallahu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Sheikh alipokuwa kunikumbusha since Kinei wakati tunasoma kutiba thukira abu tauthi jaiha hudaudhi raiza uhai. Kila aliyepita madrasa kwa enzi zile katika umri wangu hii, unajua, na unashikwa hapa na unapigwa kibao. Ndio maana mshairi mmoja anasema, tamannaita an tumsiya faqihan munadhara bighairi al-anai waljunun funun walaysa iktisabu al-mal duna mashaqqa falilmu kaifa yakun. Kwa kiki tu, vilemba, kanzu, ujulikane hivi hivi tu bila kupata tabu. Hapana, hata ukitaka kutafuta mzigo lazima kwanza uhangaike, elimu itakuwaje? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tubadilishe, turekebishe nafsi zetu, lazima tumweke Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitakwenda katika sehemu moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anapanda katika mimbari yake pale Madina, katika Masjid Nabawi. Alipopanda ngazi ya kwanza, wakamsikia Mtume anasema amin. Akapanda ngazi ya pili, wakamsikia Mtume anasema amin. Ngazi ya tatu, Mtume anasema amin. Muombaji dua haonekani. Alipomaliza akafuatwa na masahaba. Riwaya inasema alikuwepo Anas radhiyallahu anhu, riwaya nyingine inasema alikuwepo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wakamwambia, ya Rasulullah, mbona umeitikia amin? Akaambia, jaani Jibril, amenifuata Jibril wakati napanda mimbar. Faqala ya Muhammad, akanambia ewe Muhammad, qul amin, na nimesema amin. Nikamwambia amin ya nini Jibril? Akasema raghima anfu rajul, raghima anfu rajul dhukirta indahu falam yusalli alayk, limelamba pua udongo Kuwa la mtu ambaye wewe Muhammad umetajwa mbele yake, akawa na ugagazi wa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hata kimoyomoyo. Sasa kwa hapa tu tujiulize, ni nani sisi kwa asubuhi mpaka leo tumemsalia mtume mara ngapi? Kabla hujaenda kule, anza huku kwanza, muangalie aliyekufadhili kwanza kabla ya kuangalia kule ulikofika. Aliyetufanya kuwa wastaarabu ni nani? Rasulullah. Akhrajana min alhamajiyya aljahiliya alhayawaniya, Mtume ametutoa katika ushenzi, unyama, na ametuweka katika tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia fakultu amin, nimemwambia amin. Amin ya pili akaambia raghma anfu rajul adrakahu Ramadhan, amepata hasara mtu amefikiwa na Ramadhan, falam yughfar lahu, hakufutiwa madhambi. Qul amin, nimesema amin. Amin ya tatu, raghima anfu rajul adraka walidayhi falam yudkhilahu aljanna, amepata hasara mtu ambaye amewakuta wazazi wake, baba na mama, ima baba au mama au wote wako hai, akawa hakuwafanyia wema, amewadharau, amewapuuza. Sema amin. Nikasema amin. Hivi unaweza ukajiita wewe ni Muislamu sahihi ikiwa baba na mama huwafanyii wema? Haiwezekani. Kwa nini? Allah amewataja baba na mama mara 15 katika Qur'ani, katika sura 8. Rejea mwenyewe kasome. Kakae chini kwa shekhe, wa bilwalidaini ihsana waabudu llah wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana wa wasaina al-insana biwa. Nenda kaangalie, ni kuonyesha kwamba hao watu ni watu muhimu sana. Siku zote huwa na kariri Sheikh Mziwanda, baba na mama wana thamani. Sheikh Hamis, baba na mama wana thamani kwako kuliko nchi yako ya Tanzania na kuliko Tanzanite na kuliko madini yoyote Tanzania na dunia nzima. Baba na mama, baba na mama, baba na mama. Eti baba anaitwa Dingi. Dingi anazingua sana. Usishangae hata mwanao kana kuita Dingi akiwa peke yake. Unamkuta mama anamuita shosti, mama yako mzazi anamuita shosti. Ni sahihi? Ni sababu ya kukosa kima. Lakini nani anayejua thamani ya baba na mama? Wakati tunasoma Jamia Islamia 91, 92, 95, wazee wetu, shekhe wetu huyu washaondoka. Kuna mwalimu mmoja Daktari Eid Al-Juhani hafidhahullah, alikuwa anafundisha usulu tafsiri, akawa anatuambia thamani ya sisi kuwepo Madina, kuwepo Madina pale Madina, kuwepo Madina tu. Na Jamia Islamia ipo katika Wadi al-Aqiq na karibu na Masjid Qiblatain, ile thamani ya kuwepo pale. Akaambia, abnai ataarifuna qimatakum, mnajua thamani yenu? Tukamuuliza wama hiya, akaambia antum taskununa fi Madina an-Nabawiyya bijiwari rasulillah wa fi Wadi al-Aqiq wa bijiwari Masjid Qiblatain. Haya maeneo yote mnakaa jirani. Sasa akatwambia hunaka mathalun arabi yaqul, kuna mfano wa Kiarabu unasema kathratul misas yufqidu lihsasa. Chukua mwanangu kunjaza kathratul misas yufqidu lihsasa. Hebu soma, sio kathrata, sio kathratu risasi, kathratul misas. Soma yufqidu lihsasa, yani kukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Huwezi kujua thamani ya meno ya mbele mpaka yatoke, mwanangu. Yatakapotoka, wakati wenzako wanashangilia hoyo, utabakia huwezi. Unaona hapo Sheikh, wako free hapo kwa sababu yanaonekana, au sio Sheikh? Sawa. Sasa huwezi kujua thamani ya baba au mama mpaka wakutoke. Hasa kuna baadhi ya mambo unayahitaji, baba hayupo, mama hayupo, unakumbuka wangelikuwepo ingekuweje.
Sasa shekhe, kama ulivyosema, tuna mambo mengi tumeyajaza. Rasulullah hana nafasi. Tarehe 23 Sheikh Hamis, Sheikh Mziwanda, Sheikh Taha Bani na mashekhe wangu kule, 23 mwezi wa 10 Jumapili, watani wawili wamecheza. Tutaka kujua nafsi zetu tusizirekebishe kwa kitu kingine, kwanza turudi kwa Habibullah alayhi salatu wassalam. Nimeswali salatu al-maghrib pale kwa Sheikh Jongo hafidhahullah, ametuswalisha salatu al-maghrib. Baada ya salamu ya pili tu, mechi ilikuwa bado inaendelea. Tarehe 23 mwezi wa 10 2022, salamu ya pili tu wamenyanyuka watu zaidi ya 30, hata bila kusema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, hata kukaa kuleta adhkar kumswalia mtume hakuna. Watu tumebakia mle, alioleta jirani. Mimi nimetoka nje namkuta jamaa ameshika kiswaswadu. Unajua kinaitwa kiswaswadu? Alafu kile kiswaswadu amekiweka hapa, ule mpira unatangazwa, amechukua, sijui kampiga teke, sijui kamgonga nyuma, sijui kamfanya nini, kamlalia, kamlamba, kamstua, kamshikashika, kamtikisa tikisa, kamweka kidole, sijui kamfanya nini. Yaani yule jamaa amekunja uso kama ni juisi ya ndimu, yuko hivi. Subhanallah. Anaacha kumtaja Allah na kumswalia Rasulullah kwa sababu ya Simba na Yanga. Huwa natumia lugha, huwa nasema huu ni ufala. Uislamu mmegeuzwa mafala. Kigoma tunasema mazwazwa. Mtu akiwa sema wewe zwazwa, hujiwezi, wewe zwazwa. Yaani ndugu zangu, Sheikh Mziwanda, mimi manhaji yangu Sheikh Taha, usiku kitandani, Allah ni shahidi, kila siku, sio usiku kuamkia Ijumaa, kila siku lazima nimswalie Mtume mara 35. Hii ni manhaji yangu. Ukiniuliza dalili ni mimi mwenyewe. Nisipomswalia Mtume nikutaje wewe? Nisipomtaja Rasulullah nikutaje wewe? Wallahi mara 35 nimekaa nimenyosha miguu, lakini usiku Ijumaa kuamkia, kwa mfano jana, na kwenda mpaka mara 50, 55 ndiyo ninalala. Hii ni manhaji yangu. Dalili imetoka wapi? Kwa sababu mimi ni Muislamu. Unajua vitu kama hivi nimezungumza, kuna wale watu wanaweza kufikia sema aradi kwa fulani. Watu kama hawa Kigoma tunawaita kibombobombo, kunguru. Kibombobombo. Sasa unaweza kujibizana na kunguru? Labda Ibn Malik. Ibn Malik katika Alfia, katika Asmaul Aswatul Hayawanat aliposema wabihi khutiba ma la yaqilu min mushbih ismi al-fi'l sawtan yuj'alu kadhaka alladhi ajda hikayatan kaqab ba'anzun hadha shajarun wa ma'un a'aitu sautu al-anz a'aitu fi'l al-madi sauti ya mbuzi hiyo a'aitu law yanfa'uni al-. Sasa kwa mtu mwingine asifanye raddi, nenda kwenye Alfa ya Ibn Malik ndio uchonge. Kabla ya kuchonga, kuwa na adabu kwa watu. Tumeelewana vizuri? Kama alivyosema Sheikh, adabu haipo. Kilichobakia ni dhuhuri, kiki. Kiki zimekuwa kubwa sana. Mshairi anasema ana la taghshuni at-tayalis wal-huli kam bil tayalis min saqimin ajrabi. Mimi sibabaiki na mtu mwenye mapambo mengi sana. Inawezekana mtu kavaa vizuri lakini ana ukurutu. Unajua kuna watu tunatembea lakini tuna vidonda huku ndani. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana wakati mwingine siku nyingine unaweza kuwa kwenye sala ukamwona mtu kama anatikisa tikisa hivi akapapasa akapiga pasi mkono huko. Inakuwa kuna vitu vinamsumbua. Lakini ukimwona amevaa smart. Sawa. Kwa hiyo hatuwezi kurekebisha nyoyo, lazima tuwe na Rasulullah. Nimalize niseme khalaqa Allahu Adama yawma aljumaa. Mtume anasema Allah amemuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa.
Wa fihi udkhila aljanna, siku ya Ijumaa ndio ameingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na siku hiyo ndio ametolewa peponi, na ndio siku aliyoletwa duniani. Wa fihi tiba alayhi, na ndio siku aliyokubaliwa toba, siku ya Ijumaa. Wa fihi taqumu saa, na kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Katika riwaya nyingine, faakthiru min as-salati fi yawm al-jum'a, swalieni mtume sana siku ya Ijumaa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Huwezi kurekebisha moyo, utafungwa kamba kama hujakaa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah alayhi salatu wassalam, Mtume anasema inni la a'lamu hajaran bimakkata kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, ninalifahamu jiwe Makka lilikuwa linanisalimia na salamu alayka ya Rasulullah kabla hajapewa utume. Jiwe linasalimia Mtume, salamu alayka ya Rasulullah. Mimi na wewe mpaka jioni tumemfanyia nini Rasulullah? Awalan nuslih qulubana maa Rasulillah alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, umuhimu wa salatu ala nabi. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ana kitabu kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah. Hicho kitabu ninacho cha Uthman, sikupi. Buku tano nitakupa, lakini kitabu sikupi, akirudi. Shekhe mpe hela, lakini kitabu hakirudi. La sivyo utamtafuta Shekhe Mziwani, na ukimtafuta Mziwani aingilie katikati ya kesi, naye atakuwa umo umo. Subra shekhe, mwache kwanza astafidi. Sawa. Sasa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kile kitabu Sheikh Taha anasema wayusannu salatu ala nabii, ni sunna kumsalia Mtume. Muhammad Abdul Wahhab akasema wayataakkad taakudan kathira, imesisitizwa sana inda dhikrihi, anapotajwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema kullu du'ain mahjubun hatta yusalla ala nabii alayhi salatu wassalam. Dua yako yote omba, vyovyote vile omba, mpaka umsalie Mtume. Umenielewa Sheikh? Huwezi kutoka mbele ya Rasul. Hatuwezi kurekebisha nafsi bila kurekebisha pamoja na Rasulullah. Katika Iqtida as-Sirat al-Mustaqim Ibn Taymiyyah anasema wa mimma yadullu ala anna as-salata ala an-nabi, katika maana kwamba min alama au min sa'i ijabati da'wa as-salatu ala an-nabi, miongoni mwa alama zinaonyesha kwamba dua inapokelewa ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Sunan Abi Daud as-Sijistani rahimahullah, Fudala ibn Ubayd radhiyallahu anhu asema sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salati, siku moja Mtume alimsikia mtu anaomba, falam yahmadillah, hakusema alhamdulillahi rabbil alamin, walam yusalli ala nabii, na hakumsalia Mtume. Mtume akamwambia hebu mwiteni huyu bwana. Akaambia ajila hadha, huyu bwana amefanya haraka. Idha salla ahadukum, anapoomba mmoja wenu, faliyabda bitahmidi rabbihi wathanai alayhi, aanze kusema alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yusalli ala nabii, kisha amsalie Mtume, thumma yad'u ba'du bima sha, baada ya hapo omba utakacho. Kwanza salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hebu tujiulize, tunamsalia Mtume? Lazima tumweke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Mziwanda, Sheikh Uthman, mkipita pale nyumbani kwa Bi Khadija, nenda alipozaliwa Rasulullah nyumbani kwao. Katika moja ya fahari Alhabib, vitu ambavyo Sheikh Taha naona raha sana, na Mwenyezi Mungu amweke pahala pema babangu mzazi kwa kusilimu. Babangu alikuwa ni majusi pagani, alizaliwa katika umajusi. Alipokuja kwenye mashamba ya mikonge Tanga kutoka Kigoma, akaja akapigwa shahada dawa na mashehe wa Tanga.
Akasema la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akafanyiwa na khitani, akapewa jina Ahmad, na mimi akaniita Hashim, jina zuri sana. Wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna rijal, ana Hashim. Ukimaindi mimi ni Hashim, usipomaindi mimi ni Hashim. Lakini jina la mwanangu na kunya yangu ninaipenda kuliko kunya zote duniani. Mimi kunya yangu ni Abu Muhammad, na mwanangu wa kwanza anaitwa Muhammad. Nimesema wallahi, nikipata mtoto wa kiume wa kwanza sina jina lolote duniani zaidi ya Muhammad. Akazaliwa nikamwita Muhammad. Sasa angalia inakuja Muhammad ibn Hashim ibn Ahmad. Huku sasa ndio inakuja mihogo, sio inakuja nini, lakini samani nimesema mihogo, yani inakuja Rusagara. Naona utanielewa vibaya Sheikh Othman. MC wangu bwana, samahani bwana. Samahani bwana. Unasikia? Sasa ndugu zangu, mimi binafsi yangu katika salatu ala nabii na nakuombeni ni watoto bado wadogo sana. Sheikh, nitakuomba baada ya salati Ijumaa kama tutapata nafasi, itakuwa angalau dakika 5, nitataka nikae na hawa watoto hapa, kwa sababu nawaona, ninakumbuka nilikotokea. Inabidi niwaambie kifuani wapate kuwa jasiri, maanake hawa watapambana na ngumi nyingi sana, watapigwa ngumi mpaka watavimba, lakini wakauke tu. Sote tulianzie huko. Sheikh, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa pale Makka katika mtaa unaitwa Shirib Bani Hashim. Shirib yani mtaa wa wenye mji wao Bani Hashim. Ukiwa nyumbani kwao Mtume Sheikh Uthman, kushotoni kwako kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Uwani nyumbani kwao Mtume kunaitwa mlima unaitwa Jabal Khandama, na kuliani barabarani Mtume sallallahu alaihi wasallam mita 250 kuna mlima unaitwa Jabal Qu'ayqi'an, ala wazni bas Qu'ayqi'an. Na hii milima Mzee Jafar, kama sijakosea, samahani, ukiniita hisbi, ukiniita khurafi, ukiniita nimepinda, huniingizi peponi wala hunitoi peponi. Hii milima anasema warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Unaona, warawadatuhu aljibal. Soma sira Ar-Rahiq Maktum ya Mubarakpuri, nenda kusoma, utakuta kuna milima Taif na kuna milima pale Qu'ayqi'an. Sasa nini ninachokiona fakhri Sheikh wangu Sheikh Bani, huwa bana anamuita Bani, mimi wanamuita Bani Albani Taha ma anzalna alayka alquran. Kuna majina mengine shekhe, au kusema Mziwanda, hapana, sijui utaipata wapi. Unaiacha kama jinsi ilivyo, unaiacha kama jinsi ilivyo. Usikia sasa Shekhe, pale alipozaliwa Rasulullah, Bibi Amina alipomzaa mtu siku ile mle nyumbani, ile nyumba wameandika maktaba, lakini ndipo alipozaliwa. Mimi nimeshaingia mle ndani mara tatu, mara tatu. Watu wa Kigoma wana harfu min hurufi tawkid, anasema nimeshaingia ni mara he he. Hiyo ni harfu min hurufi tawkid kwa watu wa Kigoma. Nimenunua shilingi 300 na he. Maana yake ni kwamba usiniletee mchezo, usilete mchezo. Sawa. Sasa ukitoka pale nyumbani kwao Sheikh Mziwanda, nenda kuna Masjidu Shajara. Ule mti unaitwa, ule msikiti unaitwa msikiti mti. Siku moja Rasulullah yupo pale, hadithi katika Sahih Ibn Hibban na Baihaqi wa ghairuhuma. Siku moja Mtume aliteremkiwa na Jibril, alikuwa hazin, mahmum, ana stress. Akamwambia, mali araka hazina, mbona huzuni? Akamwambia, haula, angalia hawa.
Kama ala uriaka aya. Riwaya nyingine Mtume sala salama ni kwamba alipita Mwarabu mmoja kutoka Badia, Arabi. Arabi ni mtu anayetoka anayekaa vijijini. Kwa mfano Sheikh Taha ametoka Mkuranga, huyu ni Arabi. Arabi huyu ni Arabi, unaona hapa amekuja mjini. Sheikh Mziwanda ni Madani, Madani na Sheikh Man hawa ni Madani. Sasa huyu Sheikh huko alikotoka huko yuko Jazari, huyu ni Arabi. Arabi. Sasa alipokuja ile Arabi, Mtume akamwambia ala adulluka ala khair, je, nisikufundishe kheri yoyote? Anamwambia yule Arabi, yule jamaa kutoka kijijini. Yule maana akamwambia kheri yoyote unataka kunifundisha ipi? Akamwambia tashhad an la ilaha illa Allah wahdahu la anna Muhammadur rasulullah, utoe shahada tu. Yule bana akamwambia man yashhadu li, nani atakayenitolea ushahidi kwamba wewe ni mtume na kwamba Mola mwenye haki ya kuabudiwa ni Allah? Mtume akaambia tashhadu laka hadhihi shajara, huu mti utakutolea ushahidi. Akauita ule mti, ule mti ukaja, taduku biuruqiha, ukawa unatembea ule mti. Ule mti aliuliza man ana, riwaya ya kwanza, man ana, mimi ni nani wewe mti? Ule mti ukasema anta rasulullah, kwa sauti ya kibinadamu, wa ashhadu annaka rasulullah, mimi mti ninashuhudia kwamba wewe ni rasulullah. Ndugu zangu, kama mti unamkubali Rasulullah, mimi na wewe tufanye nini? Tutafanya nini? Sasa huu ni mtihani mkubwa shekhe, hatuwezi kurekebisha nafsi. Haya matatu wameyazungumza mashekhe wenzangu, wazee wangu, sawa, lakini ni kwamba huku la tatu tubakie na Rasulullah, tubakie na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwishoni ni ache zawadi Sheikh Mziwanda, wanasema leo ni siku ya Ijumaa, kuna saatul ijaba. Riwaya nyingi sana ukirejea katika Fathul Bari ya Ibn Hajar rahimahullah ametaja kauli takriban zaidi ya tatu au nne, lakini ambayo ni rajih ni kwamba saatul ijaba ni baada salati al-asr kila Ijumaa. Kama una lako kaa omba hata taghruba shams, hata watu wema walifanya hivyo. Tuombe sana, turekebishe nafsi, lakini muwe na adabu kwa walimu wenu, muwe na adabu kwa mashehe wenu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rihla, safari ya Mi'raj, kila alichokiona kwanza alimuuliza mwenyeji wake Jibril, hii ni nini? Adabu ya talibul ilm, kila anajua hii ni nini, Jibril anamwambia. Mpaka walipofika pale Aqsa, sasa ndio wanakwenda juu, mpaka alipostaftaha, alipobisha hodi, anabisha hodi, hakusema mimi wewe unauliza mimi ni nani, wewe unajua kama mimi ni mtume. Maana kuna watu wengine wewe unaita Isa, wewe unajua kama mimi naitwa Sheikh, ni Sheikh mimi, sema Sheikh Isa. Basi Sheikh Isa, Sheikh wa wilaya mkoani kwetu hapa basi. Lakini ukimwona mtu anapenda lazima aitwe shekhe kama alivyosema shekhe, basi ya shekhe. Maana kuna watu wengine msikitini usipompa maiki kama ulivyosema ni ugomvi, ugomvi. Mpe maiki aombe dua. Siku moja aliomba dua pale msikitini pale katika misikiti ya Kariakoo, akachukua maiki. Subhanallah, unajua Waislamu katika vitu ambavyo Sheikh Mziwanda sijui tufanye nini, mimi nashughulika na wewe umepinda, huyu bana kapotea, huyu bana hizbi. Yaani mtu hajui kuoga janaba, sahihi si sahihi? Hawajui kutawadha, hata mtu kuleta adhkar hajui. Sasa ikachukuliwa maiki na mtu Kariakoo, misikiti ya Kariakoo. Sasa kama Kariakoo ni hivi, je, Kisarawe? Akaanza kuomba dua, rabbana atina fid dunya hasana, amin, wa fil akhirati hasana, amin. Ilikuwa salatu dhuhur. Akafika sasa ile kaskazini na kusini ikamshinda kwa Kiarabu, akasema wa fil kaskazini amin, wa fil kusini amin. Basi nilicheka mpaka na jamaa akamwambia unacheka nini? Nikamwambia ina maana Waislamu huu mtihani, huu mtihani, yani hata mtu kujiombea hivi. Mbona kwenye kubeti hawamsubiri shekhe kuomba dua? Kwenye kubeti mambo mengine shekhe, tunaweza tukatoa zawadi hapa shekhe, Tutoe zawadi buku 5, atutajie mmoja tu bibi yake mzaa mama yake Mtume. Unaweza kuona buku 5 inatembea haitoki hapo. Kweli si kweli? Bibi yake mzaa mama yake Mtume, mtu hamjui, lakini unamuuliza sio wa Yanga au Simba ni nani, atakwambia na viatu alivyokuwa amevaa na seduce aliyokuwa ameivaa, suruali. Shapaa, kuna suruali inaitwa seduce me, suruali ambazo zimebana kama Big G, sawa. Na kuna suruali hizi za kukatika katika kwa shapaa hizi, yani zinaitwa chambua, inaitwa chambua, zimegongwa hapa, zimegongwa, inaonekana zile suruali zinauza bei kali sana. Sasa Muislamu anakuwa yani subhanallah. Sasa unakuta mbele kachambuliwa na huku kachambuliwa, maana unakuta kuna mfuko kwa nyuma umechambwa na mbele amechambuliwa. Sasa unaulizwa, mwanangu wewe unachambuliwa wapi? Asalamu alaykum.